Kitu kimoja, mimi nikiwa kama ni mshabiki wa soka kwamba na mimi nasema nipende niwazungumzie mashabiki wote wa soka Tanzania kwamba kwa tukio lililotokea leo, mimi lawama za kwanza nawapelekea TFF. Mimi baada ya kuona kwamba TFF wametoa ratiba ya kusema game baada ya saa 11 kupelekwa saa 1, mimi nikaamini kabisa wana sababu ya msingi ambayo wanaweza wakaipa Yanga na Simba kwa pamoja wakaielewa. Lakini kitendo cha Yanga kutoa timu, nimeona kabisa kwamba uzembe wa TFF, kwamba sababu zao zilizofanya game kuahirisha kutoka saa 11 kwenda saa 1 hazikuwa na mantiki, yani hazina pointi. Na kama zingekuwa na pointi na kanuni zinawaruhusu TFF, ilibidi pale Simba aingie uwanjani, avae jezi, marefari waingie uwanjani, kipenga kipulizwe kumaliza mchezo kwamba Yanga amekimbia game. Lakini kitendo cha kufanya kwamba kusema kabla hata ya muda kufika kwamba mechi imehairishwa, mimi kama mshabiki wa Simba napaza sauti, kwa sababu hii ni nchi ina uongozi, ina wizara, kwamba wizara ya michezo hususan TFF imeikosea wapenda soka Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwamba wanataka kulirudisha soka la Tanzania nyuma. Mashabiki sisi ndio tunaipeleka soka mbele. Leo mashabiki waliotoka mikoa tofauti kuvifuata vilabu vyao pendwa vya Simba na Yanga, manchi tofauti, watazamaji waliolipia vingamuzi kufuatilia hii gemu, unakuja kuongea kwa kauli rahisi kwamba gemu imeahirishwa pasipokuwa na sababu za msingi. Ni kosa kubwa sana ulilolifanyia sisi walevi wa soka. Sisi sio mashabiki, sisi ni walevi wa soka, tunafuata vilabu vyetu popote pale. Hii ni zaidi ya ulevi. Mimi napenda, siwezi Yanga niliwalaumu kabla ya kuingia uwanjani kitendo cha kutoa timu, lakini baada ya kuingia nikiamini kabisa kwamba TFF walikuwa na pointi ya msingi walioifanya kwamba mechi ipelekwe saa 1. Kitendo cha kusema mechi imeahirishwa ni dhahiri shahiri kwamba TFF hawakuwa na pointi ya msingi ya kusogeza game mbele.
Unaambia nini TFF?
Mimi kauli yangu ni, mimi napenda niseme kwa niaba ya mashabiki, haijalishi wa Simba na Yanga, hili jambo limeumiza mashabiki wa pande zote. Ndio maana baada ya timu kutoka, umeona baadhi ya mashabiki wa Yanga walibaki. Wale ni mashabiki ambao wanapenda mpira, wametoka mbali, wamelipa gharama zao kufuatilia soka. Mimi napenda niwadondoshee lawama kubwa TFF ndio waliofanya hii hasara ya leo kwa wapenzi wa soka. Hii ni kurudisha nyuma soka letu. Mimi naamini kitu kimoja kwamba serikali kwa ujumla, hii adha ya leo ni kero kubwa sana kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini mimi
Waturudishie na hela zetu. Waturudishie na hela zetu.
Mimi nasema kitu kimoja, hata mechi iwe bure, hata mechi iwe bure, lakini kuna watu hawafiki hapa kwa miguu, watu wanafika hapa kwa mabasi, watu wanafika hapa kwa mitumbwi, watu wanafika hapa kwa maboti. Unaposema game bure, kiingilio cha 7,000, lakini ujue kabisa kwamba umemkosea huyu mshabiki wa soka, umemkosea sana mshabiki wa soka. Hiyo ndo mada ambayo mimi napenda niongee kwamba TFF wametukosea sana wapenzi wa soka, wametukosea sana.
Warudishe hela zetu.
Mimi kama mshabiki wa Simba, mimi napenda niseme kitu kimoja kwamba kitendo alichokifanya TFF ni moja ya sababu ya kurudisha soka letu nyuma. Kama wangekuwa wana maamuzi sahihi, wangetoa maamuzi sahihi kwamba kati ya Simba na Yanga mmoja amegomea mechi, kati ya aliyekuja saa 11 au aliyekuja saa 1, wangempa ushindi mtu mmoja. Mimi ningewapa big up TFF. Lakini kitendo cha kuahirisha game kwamba wao wenyewe wameyumba, yani TFF wameyumba, kuanzia rais wa TFF TFF mzima kwamba wameyumba.
sababu ya kuahirisha game,
Lakini taarifa za mara ya kwanza zilipotoka kwamba mechi imesogezwa mbele kutoka saa 11 hadi saa 1, mashabiki wa Simba mlifurahia sana hili swala.
Sisi nilikuwa tulifurahia sababu sisi tunatii amri za nini za TFF, lakini tunaambia TFF mnafanya haya kwa sababu Magufuli hayupo, mtetezi wetu, mnafanya haya mzee wetu hayupo. Mimi naambia kitu kimoja, hata mfanyaje, hata muahirishe vipi, Yanga atafungwa tu.
Kwa hiyo unataka kusema kuahirishwa kwa mechi ni kwamba TFF wanawapendelea Yanga?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa sababu kama wewe unataka kuahirisha mechi, sema mapema. Watu wamekuja hapa toka saa 12, tumetoka mikoani, sawa? Tumejua tumeshinda wiki mbili tuko hapa nyumbani, hapa nani Dar es Salaam.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza namshukuru Mungu kwamba Watanzania ni watu wa amani na ni watu wa upendo na watu wa michezo, kwa utulivu waliofanya siku ya leo, kwa kutulia na kuhakikisha kwamba wanarudi nyumbani salama. Lakini tukio lililofanywa na uongozi wa mpira wa miguu Tanzania sio tukio sahihi, kwa sababu mimi kwanza ninashangaa kwamba kuahirisha huu mchezo na kuiruhusu timu moja ikaingia ikafanya warm up alafu ikaondoka. Hili ni kosa kubwa sana. Alafu pili, nawashauri na nawaambia mechi inayofuata sisi watu waangalie kama kiingilio hawajaweka 1000 au watuwekee bure, kwa sababu watufidie sisi.
Hatuingii.
Sisi tunaingia humu ndani, tumetoka mbali.
Tumetoa zetu.
Kuna jamaa nimewapokea wametoka Tunduma tangu jana, wapo nyumbani kwangu, wanalala kwangu, wanakula gharama zangu kwa ajili ya kufurahi kuja kuangalia Simba Sports Club, lakini siku ya leo wanakosa burudani.